Nchi hii wanaume wana matatizo ya kisaikolojia na wanakufa haraka kwa sababu nchi imepungukiwa malaya. Nchi ingekuwa na malaya wengi usingeona wanaume ba. Sasa kwa sababu
Tafsiri za kijinga, malaya anaonekana ni mtu mwanamke aliyeshindikana anayefanya ngono ni so forth. Si kweli. Malaya ni mwanamke anayejua mapenzi na mahusiano katika viwango vya juu. Malaya ni mwanamke anayemjua mwanaume kama karatasi nyeupe. Hiyo ndio maana halisi ya malaya. Kwenye vitabu vya walimwengu mmeandikiwa watu kama Delila, I think, na Rahabu, I think, sijui na nani mwingine, mnawajua wale wanawake wanaaminika ni mabandidu. Hao wengine wanaojiuzauza huko mitaani au sio malaya au ni midoli. Kwa hiyo ukiona taifa wanaume wanakufa kwa stress, wanakesha, wanashinda baa mchana kutwa usiku kucha, ujue taifa limepungukiwa malaya, sio taifa limepungukiwa watu wa maombi. Wanawake mnadanganywa na watu wajinga, mnaenda eti kwenye maombezi kuombea familia zenu, kuombea ndoa zenu, kuombea waume wenu. Mmefeli. Taifa lolote linaokolewa na wanawake malaya. Mmeona wakina Delila na wenzake, mnawajua, mmesoma huko kwenye vitabu vyenu vya dini, lakini kwa sababu mmesoma katika upeo wa chini wa uelewa, mnaambiwa maombezi yataokoa ndoa yako. Hakuna kitu kama hicho. Usije sema sikukwambia.